Niwakumbusheni tena, naomba niwakumbusheni Waislamu, mnajua kuna baadhi ya mambo tumeyaacha, ni muhimu sana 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 sana. Kabla ya kufutari, Waislamu tumefundishwa cha kufanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao hazikataliwi na Mwenyezi Mungu. Wa kwanza, as-saimu inda fitrihi, mtu aliyefunga wakati wa kufutari. Na kuombeni ndugu zangu, nikupeni hii zawadi. 80% hatujui faida yake. Kabla ya kufutari na kabla ya adhana, zinapobakia dakika 5, dakika 10, tunyanyue mikono kwa Mwenyezi Mungu. Allah anatoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni maombi yenu. Mmenielewa ndugu zangu? Tuombe, tumuombe Allah, kila mmoja kwa lake. Shekhe anaomba, maamuma anaomba, mwanamume anaomba, mwanamke anaomba, kijana anaomba, mtu mzima anaomba, tajiri anaomba, maskini anaomba, kila mmoja aombe. Ndugu zangu, tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu wakati kabla ya kufutari. Nyanyua mikono. Mara nyingi wengi watu tumekaa hapa, utamkuta mtu amekaa na chupa ya maji, anakaa anaangalia huku na huku, anaangalia huku, anahangaika tu. Mwingine kashika ndizi, mwingine kashika sijui nini, mwingine hapana. Ndugu zangu, kuna nafasi tunaiacha. Mimi na wewe tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi, tuna mambo mengi, tunahitaji Mungu atusaidie. Hakuna yoyote duniani, si shekhe wala rais wa nchi yoyote duniani wala tajiri yoyote anayeweza kukutatulia Allah jambo kama analitaka ni Allah. Wewe unaweza ukaenda ukaomba msaada kwa mtu, kama Allah hajataka yule bwana, Allah anaweka kizibo, upati, hakupi. Utasema amekunyima, kumbe na yeye mwenyewe hajui kama Allah ndio amezuia. Tumuombe Allah, fafirru ila Allah, sura ya 51 aya ya 50. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Sasa Allah anaposema tukimbilie Allah kwake, ina maana tusikimbilie kwa mtu. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa mfalme. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa shekhe. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa raisi. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa waziri. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa mbunge. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa mganga. Fafirru ila Allah, usikimbilie popote. Kimbilia ila Allah. Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Ndugu zangu, hili ni jambo ambalo nilitaka niwapeni. Jambo lingine ndugu zangu, na wakumbusheni, tunatakiwa kulifanya. Tumesahau sana ndugu zangu Waislamu, mnajua tumesahau sala za sunna. Acha hizi acha kablia na baadia. Kuna kablia moja ndugu zangu, katika kablia za sala zipo kablia mbili ambazo ya kwanza Mtume ameiombea dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri, Allah anamteremshia rehma mja wake yoyote, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, anamteremshia rehma atakayejaliwa kuswali rakaa 4 kabla al-asr, rakaa 4 za kablia. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine kuzipata kutokana na mishemishe za maisha, siku nyingine mtu anaingia anachelewa, ni kweli kutokana na maisha hapa na pale, sababu sidhani kama inawezekana sisi Kariakoo sote Waislamu tukaingia msikitini kwa muda mmoja, itakuwa ni jambo haliwezekani. Lakini ndugu zangu, Hizi ni swala za sunna ambazo Mtume ameiombea. Kablia nyingine Mtume ameiombea ni ya salatu alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuiombea ametaja fadhila zake, akasema rakaata qabla alfajiri, rakaa mbili anazoziswali Muislamu kabla ya swala ya alfajiri, khairun min ad-dunya wa ma fiha, thamani yake ni kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Chukua tanzanite, chukua almasi, sijui chukua misitu yako, chukua madini yako, chukua mashirika yako, chukua vitu gani, chukua wanyama, milima, chukua watu wote mashuhuri duniani, matajiri wote mashuhuri duniani, wa kwanza mpaka wa 10 mpaka 100. Rakaa mbili za alfajiri zina thamani kuliko dunia na vilivyomo. Na rakaa mbili za alfajiri zinaswaliwa vipi? Raka ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallah, kisha unakaa unasubiri panakimiwa. Fadhila nyingi sana, yani umepewa fadhila kuliko dunia yote, kuliko European country, Arabian country, Asian country, African country. Hamna thamani yoyote kama rakaa mbili ulizoziswali ambazo ni zinakuchukua dakika ngapi? Dakika 5. Zinakuchukua dakika 5. Jambo lingine ndugu zangu, mwezi huu wa Ramadhani kila mmoja ajitahidi. Mnaona ndugu zangu, kuna watu wanaingiza maji ya kunywa hapa. Hawa wanaingiza maji ya kunywa wameshajua faida. Kuna mwingine hapa anaingiza maji ya kunywa, kuna mwingine analeta biskuti, kuna mwingine analeta tende, lakini kuna mwingine yeye ameshasema umeme niachieni mimi, lakini kuna mwingine ameshasema usafi niachieni mimi wa msikiti, lakini kuna mwingine ameshamwambia imamu, samahani, chochote nitakachokuwa nacho mimi nitakifanya kwako wewe. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Shindaneni ndugu zangu vijana, msikubali kushindwa na watu wazima wakaingia peponi, aibu. Watu wazima msikubali.